What's up, what's up, bwana, this is beautiful day and this is another day. Bwana, hii ni Sanuka Mdau episode ya 18. Tumetoka kwenye episode ya 17, lakini leo episode ya 18 nitaelezea kuna sakata ambalo linaendelea. Nadhani wadau wangu wengi ambao hawahusiki na hii industry hawaelewi kinachoendelea kwenye industry yetu. Bwana, mimi ni Mr. House Decoration na baadhi ya vitu ambavyo navifanya ni utengenezaji wa madirisha na milango ya aluminium. Lakini sasa hivi naona kuna sakata kubwa sana ambalo lipo kwa upande wetu sisi mafundi, ambalo linatukosti sana na linatupelekea tumekuwa kwenye hali ya sintofahamu, yani kisungumkuti kimekuwa kikubwa sana. Sasa sakata lenyewe ndo kama ifuatavyo. Bwana, tuna makampuni kadhaa ambayo yanatuingizia product hizi za materials za aluminium. Siwezi kuzitaja kutokana na kulinda hizo brandi zao, na kama ilivyo huwezi kuizungumzia biashara ya mtu pasipo kibali cha muhusika mwenyewe. So mimi nitaelezea tu kwa ujumla baadhi ya wadau au matajiri ambao wanaingiza hizi product za aluminium, yani material za aluminium, kuanzia accessories mpaka chuma mpaka vioo. E bwana, hii wafikie wadau wangu wote kuanzia mafundi mpaka wadau ambao wanatugea kazi majumbani kwao, kwamba waelewe sasa hivi tumekuwa tuna mkanganyiko mkubwa sana juu ya mafundi pamoja na waingizaji wa material ya aluminium. Nazungumzia makampuni sasa. E bwana, sasa hivi kumekuwa kuna organization ya makampuni ya aluminium, wanawasiliana, wanakuwa wanapanga bei ambazo wanazozitaka wao. Yani inakuwa ni wametengeneza umoja wao, yani kwamba kampuni fulani, kampuni fulani, kampuni fulani, oya bwana, sasa hivi mafundi tunawauzia labda ile chuma ya aluminium, ile bomba ile tunawauzia kwa kiasi fulani. Kwa maana hii ni misimamo ambayo ya makampuni yote. Kwa akija kwako kaza hivyo hivyo, na mimi akija kwangu namkazia hivyo hivyo. Kwa maana sasa ukishafanya hivyo, fundi anakuwa hana uwezo yeye wa kwenda sehemu yoyote na kupata material kwa bei ile ambayo yeye anaitaka. Kwa maana akienda huku ataambiwa yale yale, akija huku ataambiwa yale yale, akienda vile ataambiwa yale yale. Na hicho ndio kitu ambacho kinaendelea wadau wetu. Sasa kitu cha kustaajabisha, sawa, hatukatai kupanda kwa bidhaa, lakini sasa bidhaa zao wao zimekuwa zinapanda yani siku hadi siku. Yani unaweza wewe ukaamka, nakupa mfano. Before tulikuwa tunanunua ile bomba, maana nitoe ufafanuzi kidogo. Ile reli ya aluminium ile bomba nzima ile tulikuwa tunanunua 35,000, ikapanda ikawa shilingi 40,000, ikapanda ikawa 50,000. Tunavyozungumza sasa hivi tunanunua chuma kwa shilingi 55,000 mpaka 54,000. Ile bomba moja kutoka kwenye shilingi 35,000. Kioo huko ndo usiseme, yani kioo kilikuwa kinauzwa 90,000, sasa hivi unaambiwa kioo 130,000, 120,000, 150,000, yani hivyo. Na kila wanapoamka wao kazi yao ni kutupangia bei tu ambazo wao wanaona zina maslahi kwao. E bwana, kitu pekee ambacho naweza kuwaeleza, nimefika mjengoni, lakini ngoja kwanza niongee na wadau wangu. Kitu pekee ambacho naweza kuwaeleza kwamba kuhusiana na mazingira ya hizi shughuli zetu binafsi zimekuwa zinatuangusha kwa sisi mafundi, lakini tunaiomba serikali ili jambo isichukulie poa, kwa sababu sekta ya aluminium imetoa ajira nyingi sana kwa vijana, ajira nyingi sana, kwa maana vijana tunategemea sana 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 hizi kazi. Sasa tunapoelekea tutashindwa sisi kufanikiwa kupata mafanikio, kwa sababu pia mtu ambaye anayekupa wewe kazi alishaaminishwa labda na ndugu yake miaka mitatu miwili nyuma kwamba bwana, dirisha la aluminium 5 kwa 5 ni kiasi fulani. Kwa hiyo wewe unavyoenda na bei ambayo ya kisasa hivi hawezi kuelewa, kwa maana sasa kazi zitakuwa chache, kazi zitapungua, wadau watashindwa kuweka madirisha aluminium, kuweka milango aluminium. Sasa wakishashindwa, bi maana kwamba sisi tunaishi vipi sasa? Ndio changamoto ambayo ipo. Sasa embu kama wanapandisha bei, watupe ufafanuzi, bei inapanda kwa sababu zipi? Na mbona bei inapanda kila siku? Yaani unaamka leo unakutana na bei hii, kesho ukiamka unakutana na bei hii. Sababu ni nini? Ili jambo yenyewe serikali kama serikali mnalijua kwamba watu wanapandisha tu. Watu wameingia kwenye mabiashara, Wachaga wanani, yani wao kazi yao ni kutuumiza tu yani. Sawa, tunawashukuru wametuingizia product na wametupa ajira, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya kitu. Lakini watu angalie na sisi hii hali mpaka lini? Sababu wao wamepata mafanikio na sisi basi waache na sisi tufanikiwe kupitia wao. Lakini wao sasa wanakuwa kama wanatukomoa. Sasa ili jambo lipofikia, naona nimeona kuna baadhi ya mafundi aluminium wameunga group, na mimi nipo kwenye hilo group, naona zile message na nini, hatuna pa kusemea. Yani kiukweli tumekuwa tunatapatapa.
Tujapokuwa tuna mbinu ambazo tunaweza tukazifanya, lakini bado hazijakuwa, yani hazijakuwa strong. Kwa video hii popote itakapokufikia, share na wadau mbalimbali ili iweze kutupa sisi direction, tujue tunapoelekea wapi, tujue tunafanyaje, tunajitoaje katika haya mambo na nini. Mambo yashakuwa magumu sasa hivi, yani mambo yamekuwa ni mazito mno. Lakini mimi kidogo katika video hii au katika Sanuka Mdau hii ya episode ya 18 ni sekta, nimezungumzia sekta aluminium au upandaji wa material aluminium kupanda kwa kasi sana, lakini yani nitamzungumzia pia baba yetu Magufuli. E bwana, mimi sio mwanasiasa wala siasa sielewi wala nini, na miongoni mwa vitu ambavyo sina mudi nao ni siasa. Lakini mzee alikuwa na umuhimu wake mkubwa sana. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, na huenda hii pia ikawa ni laana pia kwetu, kwa sababu mimi nakumbuka mzee anafariki, kuna watu walifurahi sana, kuna watu walikula mpaka pombe, watu mabaya alikuwa vile, yani watu walikuwa kama wanasherehekea. Sikuona sababu ya kufanya vile. Umeona bwana, mzee alikuwa anatujali sana sisi wanyonge. Sasa yaliyowakuta Libya huenda akatukuta hata sisi. Sisemi kwa ubaya, mimi sio mwanasiasa, video yangu isinihukumu na nini, lakini mimi naona yani sasa hivi kidogo sisi watu wa chini tumekuwa kidogo yani kama tunaminywa sana hivi, kitu ambacho kilikuwa hakipo kipindi cha mzee. Sasa tuiombe serikali ituangalie, isiwabebe watu ambao wameshafanikiwa kwa sababu wao washapata. Watuangalie sisi maskini kama ambavyo mzee wetu alichokuwa anakifanya. Mzee alikuwa anafanya vitu, yani nitamuombea kila siku kiukweli, ana baya. Alikuwa na mapungufu yake, lakini ni ya kibinadamu sana. Kwa hiyo kwenye sekta ya serikali, jamani, mtukumbuke sana. Sisi mafundi aluminium mtaani tunapigika, tunapigika kwelikweli yani. Na sio kama labda kazi hakuna, kazi zipo, lakini mtu hawezi kukupa kazi, na akikupa kazi mwisho wa siku utapata lawama tu. Kwa sababu kwanza unaenda kupokea kazi una njaa, una hela, alafu unakuja kwenye material yenyewe unakutana na material bei iko juu. Kwa maana huwezi kufanikiwa, huwezi kutoboa. Mwisho wa siku unaweza ukachukua milioni ya mtu, ile hela isitoshe, ukaonekana tapeli, ukaonekana magumashi. Umeona bwana? Kwa hiyo tunazidi kuwa chini. Sasa tupeane ufafanuzi kwamba kwa nini material yanapanda? Ndio corona au ndio nini? Mbona mzee alikuwepo na corona alikuwepo na mambo yalikuwa kawaida? Kwa nini leo hii corona ndio imekuwa kama ndio opportunity ya wafanyabiashara wakubwa kupiga hela? Tuangalieni kidogo jamani na utu, eh? Hela ipo tu, na mbona mlishapata? Yaani mihangaiko ya nini, mihaho ya nini? Leo unaamka unakutana na bei ya 50,000, kesho ukiamka unakutana na chuma shilingi 55,000. Yaani ninavyowaambia wiki hii ndio imeanza, ndio Jumatatu, sijaingia dukani. Yaani sababu sina mchongo. Na imani kabisa nikiwa na mchongo nikienda dukani, bei nitakayokutana nayo sio ile niliyoiacha. Kwa sababu kuna siku nilimpigia muuza duka fulani akaniambia sembe chuma inaenda itafika 80,000, sikumwamini. Lakini kwa mtiririko huu au kwa mwenendo huu naanza kuamini maneno yake. Chuma itafika 80,000. Sasa chuma ikifika 80,000, dirisha tutaliuza shilingi ngapi? Fundi atapata nini? Huyu anayetoa kazi kwa quotation hiyo ni nani? Kwa sababu sasa hivi mfumo ni migumu, maana tunaminyana sisi wenyewe kwa wenyewe. Anayejenga sasa hivi ni mwalimu ambaye anapokea mshahara 400,000 300,000. Ambalo mshahara 400,000 300,000, dirisha lenyewe tu la 5 kwa 5 250,000. Tena 250,000 ni kipindi hicho ambacho tunazungumzia material yalikuwa yako vizuri. Can you imagine sasa hivi imepanda more than 10,000 kwenye kila chuma. Shilingi ngapi dirisha la 5 kwa 5 litafika? Sasa nani utamuuzia dirisha la 5 kwa 5 800,000 au 700,000? Kwa uchumi gani tuliokuwa nao? Kwa hali gani nzuri tuliokuwa nayo? Sasa nyinyi matajiri ambao mmeshika, ambao ni washikadau, ambaye mmeamua kutukwamua sisi vijana wadogo, kutoa ajira kwetu sisi. Mimi na imani nyinyi, yani nyinyi ndio mabosi zetu na nyinyi ndio mmetuajiri. Mpaka mmethubutu kwenda China kuleta material kuja hapa, maana yake sisi bila nyinyi yani ni nothing. Sasa embu jitahidini kutuangalia na sisi mafundi. Jitahidini, mna hapa mpaka yani hali ya sintofahamu, hata wafanyakazi wenu wenyewe hawaelewi yani chuma uze shilingi ngapi. Kwa sababu mtu unaenda dukani anakuambia msubiri kwa nimpigie bosi wangu. Ehe, chuma leo shilingi ngapi? Sasa huo utaratibu gani jamani? Mimi sijawahi kukutana na miaka 9 kwenye game. Huu ukiisha unaenda wa 10. Sijawahi kukutana na situation kama hii mbaya kama hii yani. Imetokea wapi wazee? Ha? Serikali tunaomba mtu support, sisi tutapambana, tuna magrupu yetu.
WhatsApp, na naomba mafundi wenzangu wote, tuna group la WhatsApp. Sijajua admin ni nani, amelianzisha nani, lakini mimi pia nimeungwa tu na nasoma comments za watu na nini. Tujiunge huko, tutoe vilio vyetu huko, huenda tukasikilizika na sisi. Tusikae tu kimya tukaamini kwamba ndo kawaida. Hakuna ukawaida, hamna bei kupanda kwa hivi. Umeona bwana, ndugu zetu kuna mipakani huko mikoani watu wanachukua mzigo Kenya, wanauziwa bei zile zile za nani, za zamani. Sasa kwa nini Tanzania tunafanyiana hivyo? Bandari iko hapo karibu tu. Jamani, tusifanyiane hivi. Hii ni Sanuka Mdau episode ya 18. Tuendelee kuangalia, kufuatilia Mr. House Decoration. Hii ni channel yangu ambayo Decoration Master Sembe TV, ambayo inaeleza mambo mengi na sanua vitu vingi ambavyo vyote vina dunia na nini. Kitu cha pekee au kitu cha msingi ni wewe kunisupport, usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment. Mafundi wenzangu wote tushare hii video iwafikie watu wengi ili waweze kupata elimu juu ya upandaji wa material ya aluminium. What's up?